Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo ninalo swali moja. Leo nauliza hivi. Kwa nini ikulu zote zipakwe rangi nyeupe? Amen. Je, kwa nini ikulu zote ama parliament? Kwa nini parliament zote zipakwe rangi nyeupe? Why should all parliament buildings painted white color, why? Kwa nini parliament zote zipakwe rangi nyeupe? Je, kwa nini? Kwa nini ikulu zote zipakwe rangi nyeupe? Iwe za Afrika ama ziwe za wazungu. Kwa nini zote zipakwe rangi nyeupe? Na kwa nini hata kama zinapakwa rangi nyeupe, kwa nini hiyo rangi nyeupe haireflect ama haidhihirishi ama haionyeshi hiyo picha yake katika viongozi ama katika watawala? Kwa nini hawaangalii ile rangi nyeupe iliyotumika kupakwa kwenye ikulu na waka reflect na wanachokifanya ama wanachofanyia watu? Kwa nini? Je, kwa nini serikali zetu zimejaa unafiki mwanzo mwisho? Kwa nini? Kwa nini marais wetu ni wanafiki mwanzo mwisho? Kwa nini viongozi ama watawala wote ni wanafiki mwanzo mwisho? Kwa nini wanasema hiki leo, kesho wanasema hiki? Kwa nini wanaongea hiki asubuhi, jioni ama mchana wanabadilisha wanasema hiki? Kwa nini? Ukweli ni kwamba rangi nyeupe ama white color, rangi nyeupe ilikuwa ya kudhihirisha amani, ilikuwa ya kudhihirisha upendo, ilikuwa ya kudhihirisha ya kwamba hakuna dosari, yani pureness, white color represents pureness, cleanliness, yani hakuna kasoro, hakuna dosari. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya rangi nyeupe. Lakini angalia sasa wanachokifanya watawala. Ikulu imepakwa rangi nyeupe, ila hao hao ndio wamwagaji wa damu. Ukianza na rais, marais wengi wanamwaga damu. Kwa nini hawatumii? Kwa nini watumie rangi nyeupe ili hali hawa they don't represent that white color? Kwa nini wanatumia rangi nyeupe ili hali wao wamebeba ndani wamebeba weusi na wekundu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mimi napendekeza ya kwamba ikulu zote zingetumia rangi nyeusi na rangi nyekundu. Amen. Kwa sababu rangi nyeusi ingewakilisha ule weusi wa mioyo yao watawala, kwa sababu watawala wana mioyo ya kishetani, wana mioyo myeusi. Amen. Rangi nyeusi ingedhihirisha, inge represent ama ingewakilisha weusi wa mioyo yao, mioyo yao meusi watawala, wawe watawala wa Afrika ama watawala wa wazungu, kwa sababu ni wazungu ndio walioambukiza hiyo roho mbaya katika watawala wa Afrika. Napendekeza wangetumia rangi nyeusi na rangi nyekundu. Nayo nyekundu ingewakilisha damu wanayoimwaga ya watu wasio na hatia, kwa sababu watawala ndio wauaji wa kwanza, watawala ndio wezi wa kwanza, watawala ndio waporaji wa kwanza, watawala ndio yani watu ambao wanafanya lolote la kuwadhuru watu, kuwadhuru wananchi wasio na hatia, ama wale wanaoamka kunung'unikia matumizi mabaya ya rasilimali za nchi. Amen. Watawala wanayo mamlaka sasa juu ya sheria. Ipo sheria, kila nchi na katiba, katiba inayoiongoza. Lakini cha ajabu ni kwamba inashangaza sana ya kwamba kwa sasa watawala wamekuwa na mamlaka juu ya katiba ya nchi. Amen. Nitakupa mfano mmoja. Mfano mmoja hapa Kenya ni kwamba katiba inaruhusu maandamano ya amani, maandamano ya amani peke yake, ikiwa kunalo jambo lolote ambalo haliridhishi wananchi. Lakini sasa tazama, Wakenya wameandamana kwa amani, ila wameuawa kikatili na watawala, kumaanisha watawala wako juu ya sheria za nchi. Sasa swali langu laja hivi: ikiwa katiba ya Kenya inaruhusu maandamano ya amani, kisha wanaojaribu kuandamana wanauawa kwa risasi na kwa mapigo, tena kikatili. Amen. Je, katiba ya Kenya haina maana? Imejaa uongo? Ama ni watawala wameipuuza katiba? Na je, kwa nini wasichukuliwe hatua? Swali jingine, kwa nini serikali za dunia hii, kwa nini watumie tu kapeti jekundu? Kwa nini? Kwa nini watumie tu kapeti jekundu? Na hili linakuja mpaka kwenye dini za sasa. Kwa nini viitwavyo makanisa vinapenda tu makapeti mekundu? Amen. Je, haya makapeti mekundu yana siri gani? Yanafichua nini? Yanawakilisha nini? Katika serikali naweza sema ya kwamba kapeti jekundu mimi ninalioanisha na umwagaji damu wa watu wasio na hatia au wanaojaribu kuinuka na kweli, kupinga maonezi, kupinga dhuluma, kupinga mauaji. Wanauawa, wanakandamizwa. Hili kapeti jekundu hili liko sawa kabisa, huenda linawakilisha hiyo. Na nashangaa sana makanisa nayo, viitwavyo makanisa, navyo vimechukua kapeti jekundu pia vivyo hivyo. Na naona kuna umoja mkubwa wa serikali na watawala na waitwao wachungaji ama viongozi wa dini wa kisasa, kwa sababu nimekuja jionea kwamba hata dhuluma inapotokea, mauaji yanapotokea, ukandamizaji unapotokea, uporaji unapotokea, unaofanywa na viongozi ama watawala. Hawa sio viongozi, ni watawala, kwa sababu wanachotaka kifanyike ndicho wanacholazimisha watu wafanye, hata kama kiko kinyume na katiba ya nchi. Amen. Je, kwa nini sasa watawala wanachokitaka watu wafanye ndicho hicho kinacholazimishiwa kila mtu afanye? Cha ajabu ni kwamba viongozi wa dini wamenyamaza, wapo wanaona watu wanavyokandamizwa, watu wanavyouawa, watu wanavyodhulumiwa, watu wanavyoibiwa. Amen. Kisha wao wamenyamaza, wamefumbia macho yote, watu wanalia, Kisha ukiingia humo humo makanisani, humo humo makanisani, humo humo unakuta nao wakuu wa dini nao wanaibia watu vivyo hivyo kwa kuwadanganya na kuwauzia vitu vya aibu, vitu visivyo hata kwenye Biblia. Watu wanauziwa, watu wanapewa matumaini ya uongo ili wakatoe pesa. Watu wanatozwa tozo za lazima. Watu tena wanawekewa viwango vya kutoa. Usipotoa unatishiwa maisha, mara unatishiwa kufukuzwa, mara unatishiwa jehanamu. Hapana. Kwa nini? Je, kwa nini? Tena jambo jingine ni kwamba haya haya makanisa, hii misikiti, ndio hawa hawa watawala, wale wakandamizaji, wale wadhulumaji, wale wauaji, wengine wanafanya hata biashara za viungo vya wanadamu. Humo humo ndio wanakimbilia, wanaenda kutoa michango, michango ya wizi, michango ya biashara haramu, michango na sadaka za uporaji. Amen. Je, ni mchungaji gani anayepelekewa bahasha kubwa atakayesimama na kupinga udhalimu wa mtawala? Yupi? Kwa nini? Kwa nini nchi yote imejaa unafiki? Kwa nini? Kwa nini dini zimejaa unafiki? Na kwa nini serikali zimejaa unafiki? Wakati tulijitoa ya kwamba tutawatumikia wananchi, tulichukua na Biblia, tukabeba juu, tukaapa ya kwamba Mungu nisaidie. Tulikuwa tunamtaja Mungu yupi? Wakuu wa serikali, watawala, mlikuwa mnatumia Biblia kuapa ya nini? Ikiwa Biblia yote imejaa haki, Biblia yote imekataa ukandamizaji, imekataa uovu, imekataa wizi, imekataa uuaji, imekataa uporaji. Sisi tuliitumia ila tunaipotosha haki kwa nini? Na wakuu wa dini, kwa nini tunaitumia hii Biblia kila siku, kila wiki kufanyisha watu ibada zisizo za maana, ibada za wizi, ibada za uongo, ibada za utapeli? Kwa nini? Ibada za mizimu kwa nini? Kwa nini? Mimi napendekeza hivi. Napendekeza ya kwamba ikulu zote zipakwe rangi nyeusi na rangi nyekundu. Amen. Hizi rangi mbili, rangi nyeusi iwakilishe weusi wa mioyo ya watawala ama roho za watawala, hiyo rangi nyeusi. Kisha rangi nyekundu iwakilishe damu wanayoimwaga watawala ama serikali isiyo na hatia, damu ya wananchi wasio na hatia wanaosimama kujitetea, kutetea haki zao na kutetea rasilimali. Amen. Na wakuu katika makanisa, wakuu wa dini, tuache unafiki. Hilo nitarudia tu na ndo bado narudia, tuache unafiki. Tuwe wazi, tuwe wazi, tuweke maisha yetu wazi. Kila unachokifanya weka wazi. Kama wewe una ushirika na shetani, jiweke wazi tu, julikane una ushirika na shetani. Acha kupotosha watu. Usidanganya watu juu juu, ili hali wewe haupo ulivyo. Unafiki hautatusaidia. Amen. Wanadamu tuache unafiki. Tuache unafiki. Tuwe wazi. Tuwe wazi. Na Mungu atatusaidia sana, sana, sana. Amen.